Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumze mambo maalum katika jimbo la Tarime Vijijini, na hili ni jimbo maalum, ndio maana kuna kanda maalum. Sasa ondoa mawazo ya polisi, tuje kwenye huduma za kijamii, maliasili na ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilimuomba waziri akiwepo Ndumbaro tangu 2020 aende kule Tarime kwenye kata ya Nyanungu, Kwihancha, Goronga na Nyarukoba, hakwenda. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri 8, wakazunguka, walienda wakaishia Musoma mjini pale kwangu hakufika, lakini wakalipa idadi na orodha ya vijiji ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwamba wananchi wale watapata eneo angalau la kuchunga na kutoa huduma kwa mifugo yao. Lakini niliomba kwamba mambo haya, na nimewasiliana wenzangu wa mkoa wa Mara, watu wa Serengeti, mbunge wa Serengeti, mbunge wa Bunda na mimi Tarime Vijijini, kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya kuna malalamiko ya wananchi. Tunayo GN ya mwaka 68 ambayo wananchi wenyewe wanajua wapi kuna beacon na wapi hakuna beacon, na kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu katika eneo hili. Sasa ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi ya kutoa baadhi ya maeneo yaende kwa wananchi, lakini bahati mbaya ninapozungumza hapa nimeona juzi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Naibu Waziri wa Maliasili walikuwa Musoma na wakatoa tamko. Nikauliza wenzangu, kikao kinachoendelea mmeshirikishwa? Niliposema kwamba nendeni kule site, na nikatoa hoja kwa Mheshimiwa Rais alipokuja tarehe 5 mwezi wa pili kule Musoma, nikazungumza habari hii ya hifadhi ya Serengeti na malalamiko yaliyopo kwa muda mrefu yaondolewe ili sisi wabunge tupate amani, lakini tunataka mahusiano kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti, kwa sababu pia nalazimika kutoa huduma kwa watu ambao wanazunguka pale, mambo ya usalama, rasilimali ya taifa na kile yote ambayo yanaendelea katika eneo lile. Hiyo kazi haikufanyika. Sasa badala yake wametoka watu hapa wizarani hizi mbili, wameenda kule Tarime Serengeti, Nyamongo, wameenda kule Kwihancha, wameenda Goronga, wameenda Nyanungu. Wananchi wananipigia simu kwamba sasa wanakagua mipaka ile. Kule Kwihancha ambako tusema waende hakuna shida, kwa sababu wananchi wameonyesha beacon na wamekubaliana na wapimaji na watu wa hifadhi ya Serengeti. Lakini Goronga na Nyanungu wameenda kuonyesha beacon juu ya mlima ambako kuna vijiji vya watu. Sasa wananchi wanauliza, mbunge anajua, mbunge sijui. Na kilichoniuma Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba wameenda Nyanungu ambako mimi ndio mbunge, watu wamenipigia kura, nikawaahidi wakati wa uchaguzi kwamba nitawatetea, na Mheshimiwa Rais amekubali kutega eneo mchunge. Wale watu wanawaambia mbunge wenu ameshirikishwa ingawa hapa hayupo, na ni uongo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa imagine kama wewe pale Ilala pale kwenye bonde ya Mto Msimbazi wanaenda kuhamisha watu pale, unaambiwa umeshirikishwa na hukushirikishwa. Kwa nini waheshimiwa viongozi tunategemea mabomu njiani? Hizi ni ajali, kwa sababu unaweza kutoa taarifa za uongo kabisa katika eneo hili. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Waziri wa Ardhi twende na bunge mkoa wa Mara wenye migogoro, twende tukae na wananchi wetu. Hamwezi kwenda peke yenu kule, mnapa taarifa za uongo, alafu nikitoka bungeni nikafanya kesi. Mheshimiwa Naibu Spika, sio dhaifu kesi hicho. Sitafanya biashara hiyo. Tutagombana. Tunataka twende sawa sawa pamoja. Kama kuna jambo lipo, mbunge ameleta bungeni, waziri amshirikishe mbunge, ampe na background, waende upange ratiba. Kuna haraka gani katika jambo hili? Lakini angalia, ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika, na hili ni ujumbe kwa waheshimiwa mawaziri, sina ugomvi nao mimi. Nachosema mawaziri hawa tunaweza kuwatengeneza shughuli nzuri, wabunge wakashinda, wakaa hapa comfortably. Lakini kwenda kutoa taarifa ya uongo, alafu nasema mkoa wa Mara unaongoza kuvamia maeneo. Sasa hiyo taarifa mmejadili na nani? Unakuta mwenyekiti wa kijiji ambaye hawezi kuwa, unaongea naye alafu anamuuliza mbunge, mbunge niambie, mimi nipo Dodoma, nyie mpo Tarime Vijijini. Ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika kweli ifanywe kazi nzuri. Na hiyo ni maeneo yote, tushirikishane tu. Kuna ugomvi gani? Bora ni aliko hata nisihudhurie. Lakini sitashirikishwa, watu wanaambiwa mbunge wenu ameambiwa, mnaniwekea bomu hilo ambalo nitakubali tulipuka wote, sio mimi peke yangu.